Jesus.
Unamfahamu TB Joshua?
Do you know TB Joshua?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna majibu mliyahitaji kutoka kwenye madhabahu ya
Hallelujah.
There
Emmanuel TV
Baba,
are for a
for long time.
nishaenda zaidi ya mara
long time
Eh?
4.
from Emmanuel TV.
Nishaenda zaidi ya mara 4 na ya mara 4.
Mmeshaenda zaidi, mkaweka sadaka, mkaomba majibu.
Sana.
Ni saa ya kutimizwa kwa hayo.
Ongeza makofi kwa Yesu. God of the power of perfection at work. Thank you, Jesus.
Malaika wanaofanya kazi na yeye ananiambia niwasaidie.
The angels started working.
Makofi kwa Yesu. God of my Father.
Leso tabarete bazea.
Deeper.
Bro, njoo baba.
Spirit of God, help me. Come, come,
Njoo haraka.
come quick.
Mkeo yuko wapi? Familia yako iko wapi?
Where's your family?
Iko Moshi.
Iko Moshi. Sasa mbona umeiacha?
Why have you left it?
Wameenda kanisani lingine.
Wameenda kanisa nyingine?
Ndio.
They went to another church.
Sasa tutafanyaje na familia yako ni kitu kimoja na wewe?
What do we do and your family is one with you?
Ya, mimi nilishadi kuja huku.
Eh?
Nimekuja na dada yangu na mjomba zangu.
Umekuja na dada yako?
Yeah.
You came with your sister.
Lakini sasa
But now,
kuna kikwazo
there is a hindrance
Yeah.
ambacho kimebebwa na damu
that is carried by
Sawa.
katikati ya familia.
blood in the midst of the family.
Sasa hiki kikwazo utakiondoaje? Na umemwacha?
How will I remove this hindrance and you've left him?
Sema Roho wa Mungu
Say, the Spirit of God,
Roho Mungu
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Mume wako yuko wapi?
Where's your husband?
Ah?
Ameniacha.
Amekuacha?
Ndio.
Amekukimbia?
He ran away from you.
Mimi ndo alinifukuza.
Ulimfukuza?
Alinifukuza.
Alikufukuza?
He kicked you out.
She is my sister.
Ah?
She is my sister.
Ni ndugu?
Your relatives, come.
Joe. She's your sister.
Ni dadako.
Why? Sasa mbona wewe mweusi yeye mweupe?
Why are you dark-skinned and she's light-skinned?
Mama mweupe, baba mweusi.
Eh?
Mama mweupe. Mama mweupe.
Mama mweupe, baba mweusi.
Baba mweupe.
Your mother is light-skinned and your father is dark-skinned.
Oh yeah.
Wamegawana bendera.
Yes.
They're shared.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
What I see, naiona neema kubwa.
I see great grace.
Amen.
Kubwa.
Amen.
Naona mipango mikubwa sana katikati yenu.
I see great plans in your midst.
Amen.
Ha?
Sawa.
Amen.
Lakini kuna kikwazo cha damu
But there's a
Ndio.
katikati ya familia.
hindrance of blood in the midst of this family.
Ndio.
Ha?
Yes.
Sasa umemwacha mwenzako itakuwaje?
Now, you've left your partner, what will happen?
Kwa sababu sasa kilichomkuta huyu kitakukuta na wewe.
Because what befell her will befell you.
Nisaidie baba.
Ha?
Naomba nisaidie.
Ati? Eti dada yangu.
Ndio.
My sister, what do we do?
Tutafanyaje? Kuna kikwazo kikubwa.
There's a great hindrance.
Kuna ukuta mkubwa uliowekwa na sheria ya damu
There's a wall, great wall that is built by the laws of the blood
katikati ya hii familia.
in the midst of this family.
Umeelewa vizuri eh?
Do you
Ndio.
Kwa hiyo kuliko muwe na matokeo ya mnachokifanya na mnachokipanga, mnashindana.
understand? When you have the results
Ndio.
Mwaka kwa mwaka mko pale pale.
year after year, you're in the same
Ndio kweli kabisa.
Eh?
state.
Hamna kinachofanikiwa.
Eh. Hiyo ndio kitu ambacho kinaleta nini?
That is something that brings a problem.
Shida. Yaani nenda lakini utarudi.
Ndio, ni kweli.
Go, but you'll come.
Panga lakini utarudi. Weka hela lakini zitarudi.
Plan, but you'll come.
Kweli.
Yaani ukiweka 10 zinarudi hivyo hivyo.
Invest, but you'll come.
Kweli.
When you invest, it just comes back the same.
Hamna mafanikio kabisa.
Eh?
Hamna mafanikio.
Yes, hapana.
Sasa hii inaitwa kikwazo cha damu, alafu wengi mmebeba.
Ndio.
Wengi
A lot of you
Nabeba.
mmebeba. Yaani katika watu waliotakiwa kuhesabika katikati ya wakuu kwenye nchi ni hii familia.
have carried among people who were
Amen, amen.
Amen, ni kweli
I
supposed to be
kabisa.
receive it.
counted as
Eh?
I
greater people in this
Kweli.
receive.
country is this family.
But why?
Kwa nini?
Yaani hakuna alifanikiwa kwenye familia yetu. Tumejaribisha maisha yake nini, hamna kinachofanikiwa.
Unajua kwa nini nimekuuliza kuhusu mke wako?
Ndio.
You know why I asked about your wife?
Kwa sababu kilichomkuta huyu kitakukuta.
Because what befell her, it will befell you.
Kwa sababu yoyote anayejaribu kuwatoa ni hivi.
Whomever that is trying to,
Yaani yoyote anayekuja mwenye kichwa cha kuwatoa.
whomever that tries to come, that is pride to remove you, they are being brought down.
Help us.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Bwana Yesu.
Toa sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Lord Jesus,
Nahitaji neema yako.
Nahitaji neema yako.
I need your grace.
Hebu pigia Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Mnamfahamu TB Joshua?
Do you know TB Joshua?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio.
How?
Ndio.
Kivipi?
Ya, na saligi kwenye TV lakini sister zangu waliendaga.
Unasaliki kwenye TV. Malaika wanaofanya kazi na yeye ananiambia niwasaidie.
The angels started working.
Makofi kwa Yesu. God of my Father.
Leso tabarete bazea.
Deeper.
Sema ee Yesu.
Hey Yesu.
Nahitaji msaada wako
Nahitaji
I need your help.
na mkono wako wenye nguvu unitetee.
msaada wako. Mkono wako wenye nguvu unitetee.
To defend.
Pe Yesu makofi.
Clap your hands for
Kuna
Hallelujah.
Jesus.
majibu mliyahitaji kutoka kwenye madhabahu ya Emmanuel TV
Baba,
There are for a
for long time.
nishaenda zaidi ya mara 4.
long time from Emmanuel TV.
Nishaenda zaidi ya mara 4 na ya mara 4.
Mmeshaenda zaidi, mkaweka sadaka, mkaomba majibu.
Sana.
Ni saa ya kutimizwa kwa hayo.
Ongeza makofi kwa Yesu. God of the power of perfection at work. Thank you, Jesus.
Mtakuja tu kuelewa mimi sikoko Tanzania.
Oh yes, my Father.
Not
Ukiniona Tanzania ujue mimi ni wakala wa Yesu.
Amina.
just I'm an agent of Jesus.
Hiki kichwa kiko mbali.
Mbali sana.
That is far.
Pe Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Na nimeona malaika wanaotoka kwenye madhabahu.
I see angels from that altar.
Amen.
Kuna vitu naelekezwa niwasaidie.
There are things that I'm being
Amen. Amen.
Sawa
instructed to help you with.
Amen.
eh? Kwa sababu kuna damu imewawekea uzio.
Because there's a blood that has blocked you.
Ndio.
Na hii kazi ilihitaji wakili wa Mungu ashughulike na hivi vitu.
And this is an advocate of God to deal with this.
Amen. Amen.
Umeelewa vizuri? Ashughulike na hizi vitu
Vitu.
Ndio.
ili muwe huru
Amen.
So that you can be to live your
kuishi ndoto zenu.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Nitawasaidia, lakini namhitaji mwenzako aliyekufukuza usimlaumu.
I will help you. You will. The one who kicked you out, do not
Ndio baba.
Ilikuwa lazima mwachane.
blame them. It was a must for you to
Amina. Amen.
Yaani iko hivyo.
separate. It is that way.
Ndio.
Sheria inayozuia msitoke ni sheria ambayo ina sadaka ya damu ndani yake.
The law that is blocking for you not to come out is the law that has a sacrifice of blood within it.
Amen. Amen.
Umenipata vizuri eh?
Kweli
Do you
Ndio.
nimepata.
understand?
Ha? Kwa hiyo yoyote anayekuja
Ndio.
Whomever that comes,
awe sababu ya nyie kufanikiwa ni
Ndio.
for there to be a reason for you to
shida.
Ndio.
succeed is a problem.
Amina, amina.
Umeelewa eh?
Do you understand?
Umeelewa?
Lakini mnachopaswa kujua kuanzia dakika hii, hiki kitu lazima kiharibike.
What you're supposed to know from this minute, this thing must be
Amen.
Na mapenzi ya Mungu kwenu, hamjaja hapa kuomba, mmekuja kuchukua majibu yenu.
destroyed. And the will of God unto you. You didn't come here to pray. You came here to get your answers.
Amen. Kweli kabisa. Kweli. Tumejaribu kuja zaidi ya mara 4. Vitu vinaingiana vinashindwa. Leo tukasema tunakuja hivyo hivyo.
Kuna malaika wanatoka kwa Emmanuel,
Tumetokea Moshi mjini.
There are
Oh yes, my
kwa
angels that
Father.
TB Joshua.
Oh yes, my Father.
TV, for TB Joshua.
Makofi kwa Yesu.
Hawa watu hawajaja hapa kusali, wamekuja kuchukua majibu
They didn't come here to pray. They
Yao.
yao.
came here to take their answers.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia.
And that is
Amen.
Sawa eh?
how God had purpose.
Kwa hiyo msiogope kitu chochote.
Do not fear anything.
Hiki kitu nitapigana nacho
Amen.
I will fight against this thing, and you will
na mtaenda.
Amen.
go. Do
Unaelewa vizuri?
Ndio.
you understand?
Mtakwenda na mtaenda kumwakilisha Mungu.
You will move. And you'll go
Amen.
Tande Yesu.
represent God. Thank you, Jesus.
Naomba mafuta ya kutawala malango.
May I have anointing?
Piga magoti.
Kneel down.
Nimekwambia hamjaja hapa kwa bahati mbaya.
I told you you didn't come here misfortunately
Wangu hapo kwenye gari hapo.
Watoto wako
Alisinzia mmoja akawa anambembeleza mwenzake. Naomba na wenyewe wapokee neema.
na wenyewe wapokee neema.
for them to receive grace.
Kwani mnajua nafanya nini?
Nazunguka nao.
What do you know I'm doing here?
Amen.
Neema tunatupa.
I say.
Huwa nakuangalia sana kwenye TikTok, nikasema, nikaambia kuna nabii ana jina la kama huyu alinifanya nikateseka, nitakuja.
Eti?
Bwanangu aliniacha anaitwa Jackson.
Alikuwa anaitwa Jackson. Hey. Sasa wasikia amesemaje?
Have you heard?
Sasa na mimi nitakuwa na kesi.
I will also have a case now.
Hapana, hapana. Hapana.
Huyu Jackson lakini ni mwingine si.
This is a different Jackson.
Msamee basi Jackson.
Forgive
Nimemsamehe.
Msamee kwa sababu
Jackson.
Ndio.
Forgive him because
alikuwa lazima tu aondoke kwenye maisha yake, asingeweza.
he wouldn't have
Ndio.
Kwa sababu uwezo wa kupambana na hiki kitu, hii ni siri kubwa.
managed. The ability to encounter this, this is a great secret.
Mimi ninachokifanya hapa,
Huwa nachanjwa sana baba.
What I do here,
Nachanjwa sana mwilini.
ninachokifanya hapa,
what I do here,
ninachotaka kufanya hapa,
Ndio.
what I want to do here,
na waondoa kwenye rada ya mganga
I want to remove you
Ndio.
ambaye kimsingi
from the radar of a witch doctor who was
Ndio.
Amen, amen.
brought
Ndio.
aliletwa kwenye familia yenu.
Ndio.
Huyu mganga alikuja kufanya zindiko
fundamentally on your family.
Ndio.
This witch doctor came to,
la kutawala hii familia.
Ndio.
Ndio.
and he wanted to dominate
Ndio.
Alafu watu wakamwacha baadaye.
this family.
Ndio.
Hii ndio chanzo ya uharibifu.
And people left. That is the source of destruction.
Na ndani ya hili agano kuna kafara ya damu.
Ndio.
This covenant is a sacrifice, and
Ndio maana mnatokewa na vitu vya ajabu.
Ni kweli.
Ndio.
that's why
Kweli.
Usiku mauzauza, mara unanyongwa,
Ni kweli.
night you're being strangled.
unakaliwa.
Vitu vinapita juu ya bati, tunakimbizwa na manyoka makaburi.
Certain things.
Yaani hamna, usiku hatulali.
Ili siri.
This is a secret.
Na mnahitaji moyo wa utulivu.
And you need a heart of stillness.
Amina.
Nachokifanya hapa
Ndio.
What I do here, by the instructions that I'm given, I remove this radar 1
kwa maelekezo ninayopewa ni kuwaondoa kwenye hii rada. Kwa hiyo nyinyi mkitoka hapa, hii
Amina.
year from here.
rada haitakuwa inawafuata.
Amen.
This radar will not follow up on you.
Mtakuwa free kwa sababu
Amen.
Be huru.
hakuna mnapokwenda msionekane.
No way you go.
Kweli.
Hakuna biashara mnayofanya msijulikane.
No business for it not to be known.
Ndio.
Hakuna anayeoa au kuolewa asijulikane.
No one married or not married for them not to be known.
Ndio. Ndio Baba. Asante Yesu.
Mmenielewa vizuri eh?
Do you understand?
Ndio.
Sasa mimi kupitia haya mafuta nawatoa kwenye rada
Through this anointing, I remove you from the raiders
Amen.
ya huyo mganga.
of that witch doctor.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu tutakaa vizuri
And will have
Amen.
nije kung'oa chake kwenu.
for I to come uproot whatever belongs to him from yours.
Glory to Jesus. Makofi zaidi kwa Yesu.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu
Holy
Toa
nisaidie.
Spirit, help come here.
mwanangu. Toa sauti, sema Roho wa Mungu
E Roho Mungu
Oh, help me.
nisaidie.
nisaidie.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Chukueni hiyo mikono wekeni.
Place your hands on your forehead.
Shika tu kichwa. Shika hivyo hivyo, usitoe.
Place them. Do not remove your hand.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Alama za mganga ninaifuata kwenye mifumo ya damu.
The marks of the witch doctor, I wipe them on the,
Nina agizo la yeye mwenye mbingu na nchi, wala sio bahati mbaya.
and it's not misfortune.
Kwa mafuta haya ninawafuata kila sehemu mnakotawala kwenye mwili.
By this anointing, I follow them everywhere where you dominate in the body.
Come out!
Deliverance is taking place.
Futa alama zako. Mganga nisikilize. Naitwa Jackson Ibrahim. Come out! Alama zako kwenye nafsi yake, alama zako kwenye mwili, alama zako kwenye tumbo la uzazi, kila sehemu ulikoweka alama, alama za kuchukua damu kupitia ajali. Fire! The mighty name of Jesus. Nateketeza alama zenu kwenye mwili wake, kwenye miguu yake, kwenye utozi wake wa kichwa, kwenye vidole vyake. Yayuka! Come out!
Deliverance is taking place.
Kifua, mapafu, mikono, miguu yake, na yeyusha alama zenu. Na kutoka sasa watu hawa nimewatoa kwenye mifumo ya mamlaka ya kwako na kuwaleta katika neema ya Kristo Yesu. Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu.
A round of applause for Jesus.
Naomba mafuta yangu. Akisema amesema Mungu wa akisema, akisema amesema Mungu, akisema. Njoo. Waandishi wangu wako wapi? Waandishi wako wapi? Simameni.
Stand.
Nimewaambiaje?
What have I told you?
Chukua majibu yetu.
Uje uchukue baraka.
Namheshimu sana TB Joshua, ni babangu.
I
Amen.
Kwa hiyo mnisikilize kwa makini, sawa eh?
respect TB Joshua is my father, so listen to me carefully.
Ndio.
Nimekuja kuchukua majibu
You came here
Yetu.
ya kwenu na ninataka katika haya nawathibitishia kwamba
to take your answers, and I want, and this I established
Amen.
Mungu uliyemtafuta
that the God
Amen.
kupitia Emmanuel
that you look for through Emmanuel
Amen.
ni Mungu wa kweli.
is a true God.
Amen. Thank you, Jesus.
Maombi yenu na sadaka zenu mlizoziachia kwenye madhabahu
Your prayers and sacrifices that you left on
Amen.
ilikuwa ni ya kweli,
the altar was true.
Amen.
lakini vile Mungu alivyokusudia kutokea.
But the way God purposed for it to happen is through this.
Amen. Amen.
Leo nimesema ni siku ya udhihirisho.
Today I say is the day of manifestation.
Oh yes, my Father. Hey.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hawa watu naomba mwasaidie. Waandishi wa rekodi taarifa zao.
Please help these people.
Hii familia ni kubwa.
Let them. This is a big family.
Watoto wangu wako kwenye gari.
Sawa? Tulia, usiogope.
Be still, do not fear.
Mama, niko kazini dadangu.
I'm at work.
Trust me. Hii familia ni kubwa.
Niamini.
Kuna kitu kikubwa sana kinatakiwa kutokea Dar es Salaam na kuenea Tanzania kote kupitia hawa watu.
This is a big family. There's something big that is supposed to happen in Dar es Salaam through these people.
Amen. Thank you, Jesus.
Kubwa sana. So naomba mkae nao na mchukue taarifa zao.
Amen.
Take their information.
Sawa eh? Any time.
Muda wote, muda wote.
Nataka nizungumze nao vizuri.
Amen.
I want to talk to them.
Nimpe vitu ambavyo baba yangu ananiambia ni wapi.
Amen.
To give them that which my father is telling me to give.
Glory to Jesus. Makofi kwa Yesu.